Karibuni sana ndugu zangu. Tuko kwenye mwendelezo wa kupeana elimu kuhusiana na matatizo mbalimbali ya kiafya. Kwa majina naitwa Dr. Abubakari, ambao ni professional doctor ambao natibu hospitali, lakini pia nimebobea kwenye mimea tiba. Na bila kupoteza wakati tunasema leo ni vizuri tukakumbushana kuhusiana na tatizo ambalo linaitwa vimbe. Tunazungumzia ugonjwa ambao unaitwa uterine fibroids. Uterine fibroids maanake hizo ni vimbe ambazo zinatokea kwenye mji wa mimba, yani zinaitwa vimbe nyama. Kuna vimbe maji ambayo inaitwa ovarian cyst, tutazungumza kipindi kingine, lakini leo tunazungumza vimbe nyama, yani uterine fibroids, ambao wengine kitaalam pia unaweza ukaita uterine fibroids au unaweza ukaita uterine myoma au leiomyoma, na yote ni majina yake. Tunamaanisha ni vimbe nyama ambazo zinatokea kwenye mji wa mimba. Zenyewe zinaitwa vimbe nyama kwa sababu linakuwa na lijibonge bonge, lijipande fulani la nyama. Hata linapokuwa inaanza linakuwa kama jipande fulani la nyama, kadri muda unavyokwenda ndio inaendelea kukomaa. Sasa vimbe hizi bwana zinatokea kwenye mji wa mimba. Unajua tunapozungumzia mji wa mimba, yani kwenye uterus, kwenye mfuko wa uzazi, kwenye mji wa mimba pale bwana kuna misuli ambayo imepangwa kwa matabaka tofauti tofauti. Unajua Mungu ni fundi sana. Naam, sasa Mungu jinsi alivyokuwa fundi akatengeneza misuli ambayo ameipanga katika matabaka tofauti ambayo inatengeneza zile kuta imara ambayo ndio inatengeneza nini sasa ule mji wa mimba, yani kwenye uterus. Sasa ile misuli ambayo imejipanga, kuna mingine iko kwa juu, mingine iko kati, mingine kule ndani. Na kila kitu kina kazi yake. Hilo ni somo lingine kabisa ndugu yangu, tukianza kuingia hapo. Na sasa kwenye ile misuli sasa ndipo ambapo hizi vimbe nyama hizo zinaweza zikatokea kwenye ile misuli ya juu au katikati au kwa ndani. Kwa hiyo kote huko hizi vimbe zinaweza zikatokea, na zinapotokea zikaota sehemu yoyote, basi kadri muda unavyokwenda zinaendelea kufanyaje? Zinaendelea kukua. Kwa hiyo tatizo hili la uterine fibroids au uterine myoma au leiomyoma ni vimbe nyama ambazo zinatokea kwenye mji wa mimba kwa wanawake, kwa sababu ni tatizo ambalo linawapata wanawake. Na sasa tatizo hili bwana linawapata wanawake haswa katika kile kipindi ambacho wanaweza kupata ujauzito. Yaani mwanamke anaweza kuingia kwenye hedhi, akifikia kwenye ile miaka ambayo anaendelea kupata hedhi na anaweza kupata ujauzito kabla haijakoma, licha kuwa kuna wengine pia wanaweza wakapata ile hedhi ikiwa imekoma, lakini wengi wao inatokea kwenye hiki kipindi ambacho kabla hedhi haijakoma, manake mwanamke anaweza kupata ujauzito. Sasa ni kwa nini inatokea zaidi kipindi hichi? Tutaangalia kwenye sababu pale ndugu zangu. Na kwa hiyo hizi ni vimbe nyama. Na sasa katika sababu ambazo zinachochea licha ya kuwa hakuna sababu ya moja kwa moja, lakini kuna sababu ambazo huwa zinachochea kupata tatizo hili kuweza kuota na kukua hizi vimbe nyama kwenye mji wa mimba. Na katika sababu ambazo zinachochea kupata tatizo hili la vimbe nyama, yani uterine fibroids au uterine myoma, leiomyoma, moja kabisa tunasema obesity, yani unene ambao unapitiliza, unene pamoja na uzito, mtu anakuwa na kiribatumbo. Na ndio maana unakuta wanawake wengi ambao ni wanene sana huwa wanapata shida sana hata kwenye mizunguko yao ya hedhi, inakuwa iende vizuri, wengine mpaka wanashindwa kupata ujauzito. Na kuna wengine ni watu maarufu kidogo, ukifuatilia kwenye mitandao walivyokuwa wanene sana hata kupata ujauzito ikawa shida, lakini baada ya kumaintain na nini akawa anazingatia umbo likashuka na ujauzito anapata. Naam, kwa hiyo mtu anapokuwa mnene sana kiwango cha mafuta kuwa kinazidi mwilini. Kwa mafuta yanapokuwa yanazidi, maanake ile kitamu inaitwa cholesterol, maanake mafuta ya kuganda. Sasa yale mafuta Kadri yanavyozidi yana kawaida ya kwenda kupunguza ule uzalishaji wa zile homoni za kike. Homoni ziko za aina nyingi, lakini tunasema homoni za kike uzalishaji wake unakuwa unafanyaje? Unashuka. Kina luteinizing hormone, estrogen, kina follicle stimulating hormone. Kwa hiyo inazifanya zile homoni zinakuwa haziko katika uwiano sawa. Hivyo basi huwa kuna homoni moja huwa inazalishwa kwa wingi zaidi, inapanda zaidi kuliko wengine, ambayo hiyo tunasema ni estrogen. Ile bwana kadri inavyopanda zaidi kuliko wenzake, kwa inachochea ile misuli. Unajua ile misuli ambayo inatengeneza kuta za mji wa mimba, ndani yake kuna seli. Tukisema seli ni vipande vidogo vidogo, yaani vipande vidogo vidogo vimeungana ndio vinatengeneza nyama nyama ambayo ikiungana inatengeneza kiungo kamili. Na sasa kwenye ile misuli kule ndani, kwenye ule mji wa mimba kuna seli kule. Sasa kadri homoni ya estrogen inavyopanda zaidi, homoni zinavyokuwa haziko katika uwiano sawa, basi inachochea zile seli kuweza kutanuka. Seli zile ambazo zimetengeneza misuli ambayo imetengeneza ule mji wa mimba zinatanuka. Kwa hiyo kinachotokea nini? Kwa hiyo zinakuwa zinazalishwa kwa wingi zile seli, ule mji wa mimba kwa kule ndani kunakuwa kunatanuka, kuna vimba kule ndani kwa sababu zinakuwa kwa kasi. Kwa hiyo kinachotokea nini? Kule ndani kunakuwa na maeneo ambayo yanakuwa yanavimba, yanakuwa kwa sababu seli zake zimetanuka alafu zimekuwa. Kwa hiyo itaanza tu kama kajiuvimbe kadogo kama kakipele. Kwa hiyo kanaweza kakaa kwenye misuli kwa juu au katikati yake au kwa ndani kule. Kwa hiyo kadri muda unavyokwenda, sasa mtu ni mnene, mafuta yamezidi, homoni zake zikawa haziko sawa, basi inachochea ile vimbe inaanza kukua taratibu, inakuwa taratibu, na kadri inavyoendelea kukua ndivyo dalili zinavyokuwa zinaonekana, tutakuja kuziona hapa, na dalili zinaendelea kuzidi kadri ile vimbe inavyoendelea kukua. Kwa hiyo ndugu yangu, unapokuwa ni mnene sana, maanake una kiriba tumbo, obesity, mafuta yatazidi mwilini, unajiweka kwenye hatari ya kupata tatizo la vimbe kwenye mji wa mimba. Wanawake natakiwa kuwa makini, kuhakikisha kuzingatia lishe, kufanya pia mazoezi, ili mradi unene na uzito usizidi, usije ukaingia kwenye hatari ya kupata vimbe. Sababu nyingine ambayo inachochea kupata changamoto za vimbe kwenye kizazi, tunasema mwanamke huyu kama amekaa muda mrefu sana hajapata ujauzito. Tunasema mwanamke asiwahi mapema sana, unakuta wengine miaka 12, 13, ndio maana wengine wanapata mpaka miaka 9 wanapata ujauzito. Sasa ukiwahi sana na ukichelewa sana si nzuri kiafya, si nzuri, kwa sababu ukiwahi sana viungo vinakuwa havijakomaa. Sasa tunasema wale wanawake ambao wamechelewa kupata ujauzito, wamechelewa kushika ujauzito kwa sababu mbalimbali. Wengine unakuta ni wasomi bwana, mtu amesoma zake, ameenda zake chuo, anataka amemaliza zake degree, anataka aunganishe zake, anaenda zake mpaka masters huko PhD, bila kupata hata ujauzito. Sasa mpaka miaka sasa imekwenda, mtu anafika miaka 40, 45 hajapata hata mtoto, hajawahi kujifungua, hajawahi kubeba ujauzito. Kwa hiyo wale wanawake ambao wamekaa muda mrefu, miaka ikaenda miaka 40, 45, kwenda juu, hajapata ujauzito, anajiweka kwenye hatari ya kupata tatizo la vimbe kwenye kizazi. Kwa hiyo tunatakiwa wanawake msichelewe sana kupata ujauzito, kwa sababu ukichelewa sana ukaenda huko miaka 35, 30, kuanzia 36, 37, 40 huko kupanda juu, unajiweka kwenye hatari ya kupata vimbe kwenye kizazi. Kwa hiyo usichelewe sana. Sababu nyingine ambayo inachochea kupata vimbe kwenye kizazi tunasema matumizi mbalimbali aidha ya dawa ambazo za kutibu matatizo ya uzazi. Unakuta wengine wamesumbuka na kupata ujauzito, akatumia dawa nyingi nyingi, wengine mpaka wanapewa vile vile vidonge vya kupanga uzazi. Umeshaona? Kwa hiyo mtu anapokuwa ametumia dawa nyingi kwa ajili ya kutibu tatizo lake, aidha kurekebisha homoni zake au kwa sababu anashindwa kupata ujauzito. Kwa hiyo vile vidonge ambavyo watu wanatumia kwa ajili ya kurekebisha mizunguko yao ya homoni ili apate ujauzito. Akitumia kwa muda mrefu sana inamweka kwenye hatari ya kupata hizi vimbe. Lakini vile vile matumizi ya njia za uzazi wa mpango. Tunasema njia za uzazi wa mpango ni nzuri ndugu yangu, zinasaidia kupanga uzazi kwamba mnataka kupata watoto wangapi, wapishane miaka mingapi mingapi, ni jambo zuri kabisa. Lakini kuna wengine wanapokuwa wanazitumia zile njia za uzazi wa mpango inakuwa sababu ya kupata changamoto ya vimbe. Kwa matumizi ya njia za uzazi wa mpango au dawa ambazo zilitumika kutibu tatizo la kutopata ujauzito, hizi zote kwa pamoja zina namna ambavyo kwa wengine zinawapelekea homoni zao, vile vichocheo homoni zinakuwa haziko katika uwiano, hivyo inaenda kuchochea zile seli ambazo zimetengeneza misuli ya kuta za mji wa mimba kuweza kukua kwa wingi, kwa kasi, inatengeneza vimbe kwenye mji wa mimba. Na lakini sababu nyingine ambayo inachochea kupata tatizo hili bwana la vimbe kwenye kizazi, tunasema ni historia kwenye familia. Haswa unajua nini? Unajua sisi wa Afrika kuna baadhi ya matatizo yanayotokea wa Afrika zaidi kuliko wazungu, na hata haya matatizo ya vimbe yanatokea zaidi wa Afrika zaidi, ni kwa sababu ya tabia za vinasaba vyetu. Na kwa hiyo tunasema wa Afrika kutokana na vinasaba vyetu basi tuko kwenye hatari pia ya kupata hizo vimbe kwa wale wanawake. Na kwa hiyo wa Afrika zaidi, lakini vile vile ni historia kwenye familia. Unakuta kama baba hili tatizo ni la wanawake. Kama unakuta mama au bibi alikuwa na changamoto hiyo ya nini, ya vimbe, basi kama mama ana tatizo hilo, basi katika watoto ambao utawapata, basi kuna wengine pia wanarithi, wanapata, wana uwezekano mkubwa wa kupata nini, tatizo hilo la vimbe kwenye kizazi. Kwa hiyo historia kwenye familia, kama mama au bibi walikuwa na changamoto kama hizo, basi kuna baadhi ya watoto pia kuna uwezekano mkubwa wa kupata vimbe kwenye kizazi. Sababu nyingine ambayo inachochea kupata vimbe kwenye kizazi, matumizi ya sigara pamoja na pombe. Ndugu zangu wanawake, yaani unakuta mwanamke mwingine anatumia sigara bwana, mpaka utamwonea huruma. Sasa hivi kweli huyu jamani. Mwingine unakuta anatumia sigara kwa siku anamaliza pakti nzima hivi, Alafu ni mwanamke. Mwingine unakuta anatumia sasa na vile vitu vikali zaidi, aidha cha Arusha au cha mkoa wake. Naam, kwa hiyo ndugu yangu, matumizi ya sigara inakuwa si nzuri kwa sababu inakwenda kuvuruga ule uzalishaji wa vichocheo, yani homoni kukaa sawa. Kwa hiyo inachochea, kuna homoni moja ambayo inaitwa estrogen inazalishwa kwa wingi zaidi na kwenda kuchochea zile seli ambazo zimetengeneza ile misuli ya zile kuta ambazo zinatengeneza mji wa mimba kuweza kukua kwa kasi na kutengeneza zile vimbe kwenye kizazi. Kwa matumizi ya pombe pamoja na sigara yatakuweka kwenye hatari mwanamke ya kupata hizo vimbe. Kwa hiyo usitumie ndugu yangu, achana nazo. Kama ulikuwa unatumia basi acha. Naam. Sasa sababu ambazo zinachochea kupata tatizo hizi vimbe kwenye kizazi ziko nyingi sana, lakini hizo ndio sababu kubwa ambazo zinawapelekea wanawake wengi kupata vimbe kwenye kizazi, yani tunaita vimbe nyama, yani uterine fibroids au uterine myoma au leiomyoma. Naam. Sasa dalili ni zipi ndugu yangu? Dalili ambazo zinakuashiria kwamba mwanamke wewe una changamoto ya vimbe kwenye kizazi. Namba moja, ndio unakuta mwanamke huyu sasa mzunguko wake unakuwa unaanza kubadilika badilika. Tunasema zile idadi ya siku za hedhi ni 3 mpaka 7. Lakini hata kama ni 3 mpaka 7 hazitakiwi kuwa zinabadilika badilika. Sio mara mwezi huu umekwenda 5, mwezi huu 6, mwezi huu zimekwenda 2, 3. Kwa hiyo unapoona siku zako za hedhi zina kawaida ya kubadilika badilika au zinazidi zaidi ya siku 7 au zinatoka chini ya siku 3, 2, 1, au wengine unakuta miezi inapita wazioni kabisa, mwezi mmoja, wa pili, wa tatu, mpaka wanajihisi wana ujauzito. Na kwa hiyo unapoona Mzunguko wako wa hedhi unabadilika badilika, au hauzioni kabisa siku za hedhi, au zikitoka zinatoka mfululizo zaidi ya siku 7. Wengine unakuta wiki 2, mwezi mmoja, miwili bado zinatoka tu. Au mwingine unakuta ndani ya mwezi mmoja anaingia hedhi vipindi hivyo viwili au vitatu. Kwa hiyo zinatoka zinaacha, zinapita kama wiki anaziona tena, zinatoka zinatoka. Kwa hiyo ukiona hivyo, hiyo yote ni katika dalili ya kwamba una vimbe kwenye kizazi. Dalili nyingine ni kwamba maumivu yanakuwa makali unapokuwa umeingia kwenye hedhi. Ndio unakuta mwingine maumivu ya kiuno au tumbo, hasa tumbo chini ya kitovu, maumivu yanakuwa makali sana mpaka mwingine anashindwa kufanya na zile kazi zake za kawaida. Hizo zote ni katika ishara au dalili ambazo zinaashiria una vimbe kwenye kizazi. Dalili nyingine ndio unakuta mwanamke huyu inapita miezi miwili mitatu hazioni siku zake za hedhi. Na kuna wengine unakuta wanaenda kupima ile UPT, manake kile kipimo kile cha kupima mkojo ambao kinachora mistari. Unakuta anapima mtu inachora mistari hiyo miwili. Ni kwa sababu mtu anapokuwa na hii vimbe yenyewe inakuwa na dalili zote za ujauzito. Unakuta siku zako uzioni hata miezi miwili mitatu, na ukipima kile kipimo kile cha mkojo kinachora mistari hiyo miwili, unaanza kujifariji kwamba una ujauzito, kumbe bwana kuna vimbe. Sasa dalili ya hatari ambayo wengi inawashtua, unakuta kama hajaona siku zake miezi mitatu minne, alafu ndo anaanza kuziona. Alishajiaminisha kwamba ni mjamzito, lakini unakuta imeshapita miezi mingi hajaziona zile siku za hedhi, kwamba amejiaminisha ni mjamzito, alafu anakuja anaziona sasa. Ile inawashtua wengi wanapokuwa wamekwenda hospitali, wanapofanya kile kipimo cha ultrasound, ikipiga picha kule ndani kwenye mji wa mimba, unakuta bwana, kumbe kuna vimbe, hakuna kiumbe. Kwa hiyo bwana, hizo zote ni katika dalili kwamba unapoziona una changamoto ya vimbe kwenye kizazi. Lakini wengine unakuta kadri muda unavyokuwa unakwenda, kwa sababu ile vimbe inaendelea kukua, ndio unakuta sasa anahisi kama kuna kitu kinacheza tumboni. Mwingine unakuta na tumbo linakuwa kabisa kama ujauzito kabisa, na kwa sababu nimesema inakuwa inaonesha dalili zote za ujauzito haswa inavyokuwa inaendelea kukua. Kwa hiyo mwingine unakuta na tumbo linaendelea kutanuka kama ni ujauzito kabisa, hazioni siku zake. Maziwa wengine unakuta yanajaa au yanauma, mwingine anahisi na kichefuchefu, anahisi kuna kitu kama kinacheza huko tumboni. Lakini kadri ile vimbe inavyoendelea kukua zaidi, ndio unakuta mwingine kwa sababu ule mgandamizo unakuwa unazidi haswa huku chini, kwa hiyo inapelekea nini? Wengine choo anashindwa kupata vizuri choo kubwa, au akipata anapata choo kigumu, au mwingine unakuta ile haja ndogo, maanake anakuwa anakojoa aidha mara kwa mara, mara kwa mara, kwa sababu ile pressure ya ule mgandamizo, kadri ile vimbe inavyokuwa inakwenda kugandamiza sehemu hizi za chini, ambavyo huku sasa ndio unakutana na kwenye mifumo ya uzazi, lakini vile vile unakutana na kibofu cha mkojo, lakini vile vile unakutana na ile sehemu ya nyuma kule ambapo ndipo haja kubwa inakuwa inahifadhiwa kwenye rectum pale kabla ya kutoka. Kwa sasa inaenda inakandamiza zile sehemu. Kwa hiyo ndio ikikandamiza kibofu cha mkojo, ndio unakuta mtu mara kwa mara anataka kwenda kukidhi haja ndogo, mara kwa mara kukojoa. Ndio mwingine unakuta ikigandamiza ile sehemu ya nyuma pale ambapo ile haja inapojikusanya kwenye rectum, ndio unakuta aidha anapata choo kigumu sana, au unakuta mwingine siku moja imepita hajapata choo kabisa, moja mbili, au mwingine kinakuwa kigumu au mara moja tu kwa siku. Na kwa zote ni katika dalili kwamba una changamoto ya vimbe kwenye kizazi. Wengine sasa ndio unawakuta sasa damu zinakuwa zinatoka nyingi sana, yaani ile hedhi yake ikianza haikomi, inatoka mfululizo mfululizo, tena inakuwa na maumivu makali, tena zinatoka nyingi, au mwingine zinatoka kidogo tu matone, au mwingine zinakuwa na mabonge mabonge, vijipande pande vya nyama, yaani ile hedhi inakuwa mabonge mabonge, aidha nyeusi au inakuwa na vipande pande vya nyama. Hizo zote ni katika dalili kwamba kuna changamoto ya vimbe kwenye kizazi, yani kitaalamu inaitwa uterine fibroids au uterine myoma au leiomyoma. Na sasa hizo ni katika dalili, lakini ni katika dalili kubwa, licha kuwa kuna zingine zingine, lakini hizo ni katika dalili kubwa. Ukiziona mwanamke unatakiwa Aidha tuwasiliane, kwa sababu nitazitaja namba zangu pale mwisho. Wengine unakuta wamefanya upasuaji hizi vimbe, kwa sababu ukizifanyia upasuaji kuna wengine unakuta zinarudi tena. Kwa hiyo zipo dawa ndugu yangu ambao tumewasaidia wengi ambao wanatumia ile vimbe inanywea yenyewe kule ndani bila upasuaji wowote. Na kwa hiyo kama unaogopa kufanya upasuaji au ulishafanya upasuaji ikarudi, au una dalili zozote ambazo huzielewi miongoni mwa hizo nilizozitaja, basi tuwasiliane kwa namba ambazo nitazitaja hapo. Utapatiwa dawa, vimbe inakwisha bila upasuaji wowote. Na sasa katika madhara ambayo mtu anaweza akayapata mwanamke huyu akikaa na changamoto hii ya vimbe muda mrefu, kadri inavyoendelea kukua, kwa sababu zile seli zake zina kawaida ya kukua kwa haraka zaidi, zinazaliana kwa wingi zaidi. Kwa hiyo ikikaa muda mrefu ile vimbe, zile seli zinaanza kubadilika, inatengeneza sasa kansa. Ndio unakuta hapa sasa mwanamke katika madhara ambayo anayapata akikaa na tatizo hili la vimbe kwa muda mrefu, au kama hajatibiwa vizuri, ndio unakuta anapata kansa ya kwenye kizazi. Kwa sababu ile vimbe itabadilika sasa inakuwa kansa. Kwa hiyo inaanza kuleta kansa kwenye mfuko wa uzazi, yani kwenye mji wa mimba, yani kwenye uterus. Hayo ni katika madhara. Katika madhara mengine ambayo mwanamke anaweza akapata, kwa sababu zile damu zinaweza zikatoka nyingi mfululizo, aidha mwezi mmoja miwili bila kukata. Kwa hiyo anaweza akapungukiwa pia na damu, anapata kitu kinaitwa anemia. Na lakini katika madhara mengine ambayo mwanamke anaweza akapata, atashindwa kupata ujauzito. Wanawake wengi ambao wenye changamoto za vimbe, katika sababu nyingi ambazo zinapelekea kutopata ujauzito kwa mwanamke pia ni vimbe. Wanawake, unapokuwa na changamoto ya vimbe kwenye kizazi, kuna uwezekano mkubwa ukashindwa kupata ujauzito. Na lakini katika madhara mengine ndio unakuta kama mwanamke huyu alikuwa na vimbe, aidha alikuwa hajaijua au alikuwa anaijua lakini hajachukua hatua za mapema kujitibu, akabeba na ujauzito. Kwa hiyo mwanamke akiwa mjamzito alafu pia ana vimbe, madhara ambayo anaweza akayapata ndio unakuta sasa aidha ile mimba inaharibika kule, au kile kiumbe kitashindwa kukua vizuri, au ile mimba sasa, ile mimba itaanza kutunga nje ya nini, ya mfuko wa uzazi. Aidha itaenda kutunga kwenye ile mirija, yani kwenye fallopian tubes, yani inatunga nje ya kizazi. Na lakini katika madhara mengine kwa huyo mjamzito alafu ana mimba, ndio unakuta sasa mimba inaweza ikaharibika, lakini pia inaweza ikatunga nje ya kizazi, lakini pia tunasema kiumbe kinaweza kikashindwa kukua vizuri kule ndani. Na kwa madhara ni mengi kabla hujafika huko mwanamke, au ulishafanya upasuaji imerudi, unaogopa kwenda tena, au hata kama hujafanya upasuaji lakini kuna dalili ambazo umeanza kuziona miongoni mwa dalili ambazo nimezitaja, tuwasiliane kwa namba, kwa sababu dawa zipo, watu wanatibiwa vizuri na tumeshawatibu wengi. Vimbe zinakwisha bila upasuaji wowote. Na kwa hiyo kama utakuwa na swali au unataka ushauri zaidi au matibabu kwa tatizo hili au matatizo mengine mengi, kwa sababu tumewasaidia wengi matatizo mengi, kwa hiyo utanitafuta kwa namba hizo ambao ni 0629 61 46 13, yani 0629 61 46 13 au 07 666 98 99 5, yani 07 666 98 99 5. Karibuni sana.